Traders at Uhuru Market in Nairobi now want a quick intervention to enable them resume smooth operations at the market following years of displacement occasioned by demolitions. Speaking after a visit by Narc Kenya's Makadara MP candidate Grace Atieno, the traders said since they were displaced, it has been very difficult for them to operate, forcing majority to quit business. On her part, however, Atieno promised to fix the problem forthwith should she be elected as Makadara MP.
Nasikitika sana kuona vijana, wazee na wamama wenzangu wanateseka kwa hii soko. Nina uchungu mwingi sana kwa sababu hii soko ndio ofisi ya wamama, ndio ofisi ya wazee na vijana, na hawawezi pata freedom, na wengine walitolewa kwa hii soko.
Tulibomolewa hii soko Uhuru Market last year mwezi wa 4, na wale wote waathiriwa hawajulikani walienda wapi. Kwa hivyo sasa tumesimama hapa kujitetea ili turudishiwe kiwanja yetu, because some of us walienda ushago, wale wengine ni kukodeshwa, wanakodeshwa viwanja na viwanja zilikuwa zao.
Sisi vijana tupate ajira katika soko hii, na mama atakapoingia, tuna uhakika ya kwamba mama ni mtetezi wetu, ama namna gani? Ni kweli si kweli?
Kakamega gubernatorial candidate on ODM ticket Fernandes Barasa and his running mate are challenging UDP.